Sawa.
Mapokezi ya The Black vipi?
Iko vizuri, The Black Butterfly iko vizuri sana, inafanya vizuri sana kwenye streaming. Na katika EP zangu ambazo nimeshawahi kutoa, hii ni EP yangu ya kwanza. Nimetoa album mbili, hii ni EP yangu ya kwanza. So nimeona changes kabisa. Sasa hivi mziki uko huko kwenye digital platforms. Sio sana huku kwenye maradio, sio kwenye nini, sio sana. Lakini digital platforms ndo mziki unapouzika sana. So kwangu mimi nimeona changes toka nimeanza mziki mpaka sasa hivi, nimeona changes kubwa sana kwenye The Black Butterfly EP. Yeah.
The Black imefungua milango kwa Mwasiti international.
Kabisa, kabisa. Yaani mimi ni bonge la performer kwenye live band. Kama umewahi kushuhudia show yangu ya band utanielewa. Mimi ni bonge la performer kwenye live band. So kwangu mimi imeniletea channels nyingine kubwa. Nafikiri kuanzia January watu watasikia kuna vitu navifanya vikubwa sana kuanzia January. Watapata bidhaa za Black, nani, za The Black Butterfly. Watapata ma t-shirt, watapata manini, manini, bidhaa za watoto wa kike, bidhaa za watoto wa kiume. So tuombe Mungu tufikishe mwakani. Mipango ni mingi na channels ni nyingi sana zimefunguka. Yeah.
Mwasiti ni legend kwenye muziki na watoto wengi wanakuja wanakuta licha kuwa wanafanya vizuri sana. Wanakupa ile heshima ambayo sisi mashabiki zako tunaamini Mwasiti anapaswa kupewa heshima kubwa sana kwenye muziki.
Kabisa. Mimi naishi nao vizuri sana. Kwa sababu mimi mbali nakuwa nafanya vitu vyangu vingine, lakini Mwasiti bado ni mwanamuziki. Na sio mwanamuziki, mwanamuziki mkubwa. Umeelewa, ana heshima yake kubwa sana Tanzania. So wadogo zangu wengi mimi naongea nao sana, na when it comes to work sio mdogo wangu. When it comes to work ni workmate wangu. Kwa tunaongea, tuna change some ideas kuhusu biashara na nini. Kwa hiyo nafanya sana na wakina Nandy, wakina naongea nao sana sana.
Hivi mara mwisho Mwasiti kupitia THT House ilikuwa ni lini?
Jana.
Uliona vipaji ambavyo before vilikuwa vikifanyika kipindi nyinyi mpo pale THT?
Mimi mara mwisho kuwepo THT ni jana saa 12 jioni. Mimi ndio mara mwisho kutoka THT. Nilikuwa nao pale darasani. THT mpya imeshaanza kufanya kazi, na kama umeshuhudia niliperform tamasha kubwa sana juzi hapa Jumamosi. Ni perform nao watoto wa THT. Kwa hiyo wako wanafanya kazi, ndio kwanza wanaanza kutoka, hawa ni wapya kabisa. Yaani nawakaribisha pia waandishi, kama mtapata muda piteni pale THT, wako Mikocheni sasa hivi. Piteni pale, angalieni vitu wanavyovifanya. Ruge ameenda, lakini THT lazima iendelee kuwepo. Umeelewa? THT ni jengo na watu. Ruge ameenda, lakini nafikiri alipo anatamani THT iendelee kufanya kazi kama ambavyo yeye aliacha ikifanya kazi. So THT sasa hivi ipo, na hopefully kuanzia January ama February watoto wataanza kutoka kama ambavyo tulianza kuwatoa kina Jay Melody, wakina Benson, ya watapata hiyo nafasi.
Hivi kuna muda Mwasiti anakaa ndani na anamwaga machozi kwa kummiss Ruge?
Mara nyingi sana mimi stories zozote zikija za Ruge, mimi nakumbuka vitu vingi sana na Ruge, sababu kwangu alikuwa bosi, lakini kwangu pia alikuwa rafiki, umeelewa? Alikuwa mshauri. Kwa namkumbuka kwenye situations nyingi sana, nyingi mno, sio kidogo.
Sawa. Before kipindi unafanya muziki ulikuwa na tuzo, lakini sasa hivi hatuzioni tuzo. Tuzo zilikuwa ni za kimataifa na tuliweza kupiga story na baadhi ya wasanii wakasema kwamba tuzo za kimataifa mpaka una connection kubwa unapata nafasi ya kuingia katika tuzo za kimataifa.
Kweli.
Comment yako ni nini Mwasiti?
Ni kweli, mimi naomba tu basi hata waliangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu wao ndio chombo chetu huku, unanielewa, cha muziki. Nikisema hivyo, nimeona juzi Tanzania Film Awards zimetoka, umeelewa? Vitu vyao vingine vinaenda vya Tanzania, lakini upande wa muziki awards sizioni. Zinatoka nyingi nje, ndo wanatajwa watu kwa nje, lakini hapa ndani ni muhimu sana. Sasa hivi mtu hawezi kujipima, umeelewa? Sasa hivi mwanamuziki wote hawezi kujipima. Anaweza akafanya kitu miaka miwili akapotea, lakini kumbe ndani ya miaka miwili amefanya kitu kikubwa sana. Hajajipima, hajui level yake iko wapi. Maana huu kubwa tunawaambiana kwenye midomo, kila mtu mkubwa, unanielewa eh? Lakini waachie Watanzania waseme wewe ni mkubwa. Kwa hiyo nafikiri basi hata waliangalia kwa jicho lingine, waangalie jinsi gani wanaweza wakasaidia Watanzania wakaweza kuchagua wasanii ambao wanaamini wanawapenda na wamefanya vizuri mwaka huu husika.
Lakini unaamini kwamba kuna baadhi ya watu wananunuaga tuzo?
Sijui, mimi sijawahi kununua tuzo na ninazo ndani tatu kwangu. Moja imepata Kenya, mbili imepata Tanzania. Sijawahi kununua tuzo. Nimeiona kazi niliyofanya na nikazipokea. Yeah. Na tuzo ina heshima sana my dear. Kuna album, kuna tuzo. Zina heshima kubwa sana kwa mwanamuziki sehemu yoyote duniani. Sasa mimi nikitaka kwenda kwenye festival yoyote nje, naulizwa una awards ngapi? Una nini, album ngapi umefanya wewe? Umeelewa? Yaani wanakupima huko.
Ukubwa wako. Mkubwa sana Tanzania. Okay, una awards ngapi? Una tuzo ngapi umewahi kupata ama nini? Yani kuna vile ambavyo wao wanakuangalia kwa ukubwa wao. So ni muhimu sana Watanzania, wanamuziki wa Tanzania wakajua kabisa album ni muhimu, wakajua pia uwepo wao kwenye awards za ndani na nje ni muhimu pia.
Umesema tunapeana ukubwa wa maneno. Ukubwa wa maneno unasababisha kila mmoja kumvimbia mwenzake, bwana, mimi nina timu yangu na mimi ni mkubwa.
Exactly. Exactly. Sio tu team. Kuna mtu inawezekana na nyimbo mbili ambazo zimefanya vizuri. Sasa sisi huwa tunaamini kwamba nyimbo zako zikifanya vizuri, yani hata kama ni mbili au moja ikifanya vizuri, wewe ni mkubwa. Umeelewa? Kuna kipimo cha ukubwa. Mimi kwangu sasa hivi Professor J mkubwa. Umeelewa? Mimi kwangu sasa hivi Jide mkubwa. Mimi kwangu sasa hivi Roma mkubwa. Yaani mimi kuna wanamuziki ukiniambia nikutajie wakubwa kwangu mimi nitakutajia hawa ndio wanamuziki wangu wakubwa. Umeelewa eh? Wakina Ali, wakina Diamond, kuna ukubwa fulani wa vitu na vifanya vikubwa kwenye sanaa. Mimi nauita ule ndo kwangu ukubwa. Sababu unaweza ukahit within miaka miwili afu tusikuone tena kwenye industry yetu. Unafikiri bado watu watakuita wewe mkubwa? Hawezi kukuita wewe mkubwa. Lakini Profesa unaweza akanyamaza mwaka wako mmoja miwili, lakini still ukaja kutoa wimbo, ukubwa wako uko pale pale. Inawezekana isiwe hit song, lakini wewe ni mkubwa. Toa legend, kuna ukubwa ndani ya sanaa, umeelewa? So mimi kwangu nafikiri watu hasa wadogo zetu wanaokuja kuingia kwenye muziki wajifunze sana kujibalance ukubwa wao wa kazi na ukubwa wao wa kusikika kwenye maredio. Umeelewa? Hiyo itamsaidia msanii yoyote.
Tumalize. Chidi Benz ni mmoja msanii ambaye alishiriki katika ngoma yako ya Hao.
Rashid.
Aliua sana katika ile ngoma. Juzi ameachia albamu yake, lakini kabla ya albamu yake alisonga maneno mengi kwamba alipitia sana kwenye misukosuko. Lisha kuna siku kakao kafikia kuna why Chidi Benz anapitia huko, kwa nini nisijitoe na mimi nimsupport kama yeye aliwahi kunisupport kipindi cha nyuma?
Kwani Chidi kasema hajasapotiwa?
Nimekuuliza wewe.
Msinilize maneno. Baadaye mimi sipendi kuongelea mambo ya Chidi. Kazi yake nitaongelea, mambo yake binafsi naomba nisiongelee.
Ametoa albamu.
Nimekuwa ni mtu ambaye nikiongea kitu kuhusu Chidi kinabadilishwa. Umeelewa eh? Kinapelekwa vingine tofauti kabisa. Alafu mimi Chidi namheshimu sana. Umeelewa? Chidi ni katika wale watu pia ambao wameweza kunisaidia mimi nikawa Mwasiti kwa njia moja ama nyingine kupitia kazi yetu. So mimi namheshimu sana Chidi katika career yangu. Sema watu wamekuwa wakibadilisha badilisha maneno na nini, hicho kitu ambacho mimi binafsi sipendi. So nimeona album ya Chidi, nimeipenda album ya Chidi na naamini ni one of the best albums kwa sasa hivi kutoka upande wa hip hop Tanzania. Mimi namwamini Chidi ni mwanamuziki bora toka 2007. Mimi namwamini Chidi ni mwanamuziki bora kwangu. Sijui kwa wengine, lakini kwangu mimi ni mwanamuziki bora kuanzia mistari, flow zake, performance zake. Chidi akifanya show wewe mwenyewe unaona raha. Mimi napenda hip hop. Kwa naona raha ya hip hop kwenye stage nikimuona Chidi ana perform, umeelewa? So mimi na support muziki wa Chidi 100%. Bila hesitation ya aina yoyote ile. One of the best hip hop artists ambao mimi na admire vibaya mno Tanzania, Chidi Benz.